Napiga story na my brother GNAKO G Warawara. Nimeona Never Regular, lakini kuna Air Weusi album na vingine vingi. Nikiwa pili sasa hivi ni DC Kisarawe kule. Tutazungumza mengi kufahamu haya yote. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Uko poa?
Yeah, man.
Kama kamzuka fulani hivi kameondoka hivi. Tuko vizuri lakini.
Ama na tuko sawa.
Okay, zungumza kidogo kuhusiana na Sawa Initiative ya Shetta kwa sababu nimekukuta hapa pia.
Oh yeah, jambo zuri, jambo kubwa nalifanya, jambo la kijamii. Mimi nimekuwa na Shetta kwenye initiative kadhaa mkoani huko tulienda kuhudumia wananchi. So nalifahamu hili jambo kiundani na nampongeza, na huu ni mfano wasanii wengine pia. Kuna mambo mengi ambayo yanazunguka jamii yetu ambayo yanahitaji kusimamiwa, yanahitaji watu ambao watayaongoza. Kwa hiyo namna ambavyo sisi tunaweza tukarudisha kwenye jamii ni namna kama ambavyo Shetta anafanya.
Nikupongeze kwa brand yako Never Regular. Miaka miwili imepita hapa tukawa tunaiona yaona, lakini sasa hivi imekuwa mchongo fulani hivi serious. Zungumza kuhusiana na hilo, na je, ni brand ambayo itakuja kuwa namna gani? Kwa sababu tumeziona brand tofauti tofauti za mastaa kama Born to Shine na zingine zikija zikikaa sokoni kidogo, zingine zikiendelea, zingine zikitoka na vitu vingine.
Yeah, hii ni brand ambayo tulianza nayo kama miaka mitatu iliyopita na nashukuru Mungu leo tuko mwaka wa tatu, na tulianza kwa udogo. Sasa hivi tunaelekea sehemu nzuri na unajua kimsingi lazima uwe na mpango, lazima uwe na mpango, lazima uwe na mpango kazi. Lazima ujue kabisa kwamba uko kwenye soko la ushindani kwa sababu bidhaa zinabadilika kila mara, na especially bidhaa za nguo zinakuja kila mara. Kwa hiyo lazima uwe mjanja kwenye ubunifu na vitu kama hivyo. So tuko mwaka wa tatu, tunashukuru Mungu na tunaendelea kumwomba Mungu atuweke miaka mingine, biashara inaenda sio mbaya. Yeah, na watu wana support. Tunaomba tu support iendelee kwa sababu hizi ni brands za Kitanzania na huwa inapendeza kuona watu wamevaa brands za Kitanzania, brands za nchi yao, na especially brand za wasanii wao, celebrity ambao wanawafahamu.
T-shirt tu, cape au kutakuwa na vitu vingine vingi mpaka trousers za Never Regular?
Mambo mengi yanakuja, lakini kwa sasa tumeanza na t-shirt na kofia. Hopefully kabla mwaka huo hujaisha brands nyingine pia zitaweza kuibuka.
Kuna mipango gani ya kibiashara baina yako wewe na Jux? Kwa sababu nimeona ni mmoja kati ya watu pia ambao wako front sana kwenye biashara yako na wewe pia uko front sana kwenye African Boy anapotoa na nini kusupport.
Yeah, ni marafiki kwanza, lakini pia Jux ndo mtu ambaye amenitambulisha mimi kwenye biashara. Kwa hiyo ni watu ambao tunapeana support ya moja kwa moja, tunabadilishana mawazo, tunashauriana nini cha kufanya. So na utaangalia hizo ni brands mbili za nguo. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba kunaweza kuwa kuna African Boy, kunaweza kuwa kuna Born to Shine, kwa pia na Never Regular. Kwa sababu unajua mtu unavaa nguo tofauti tofauti kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba unaweza ukasupport brand zote za Kitanzania kwa wakati mmoja.
Vipi kuhusiana na brand ya Weusi ambayo iliwatambulisha pia, mlikuwa mkiroll nayo, hatuioni tena?
Hiyo nayo kwenye mkakati, na ni mapema saizi kuzungumzia lolote, lakini ipo kwenye mkakati. Muda utakapofika utarudi tena kuzungumzia.
Tulikuwa tuna show fulani hivi za album yetu ya Weusi, lakini naona kama imesitishwa fulani hivi. Ni kutokana na nini labda, na zitaendelea lini?
Mpango ulikuwepo, mkoa uliokuwa unafuata ulikuwa ni Dodoma, lakini kwa sababu ya shughuli za kila mmoja wetu kuingiliana tumesogeza kidogo mbele, lakini mpango upo. Tulikuwa tunaenda Dodoma, tunaenda Mwanza, alafu tena tutakuja kumaliza na Dar. Kwa hiyo mpango upo na tupo kwenye mikakati sasa ya kuona namna gani tunarudi tena tufanye jambo tena kwa ukubwa zaidi.
Sikia mheshimiwa umemtoa kwenye mgao kabisa.
Mheshimiwa tunamkagua, bado tunamuona, tunamwangalia kama ataingia au atachomoka.
Na show zinazofuata watu wangependa kuona labda pia anatokea na kuwepo. Kupewa kicheo cha UDC kutamsababisha pia yeye kutoshindwa kuwepo pamoja na nyie kwenye kundi.
Kusema kweli bado mapema kuzungumza, lakini itategemea na majukumu yake ambayo atakuwa amepangiwa. Kwa hiyo tunasubiri tuone namna ambavyo ataweza kubalance vitu vyake vizuri, kwa sababu mapema kuzungumza na kwanza ameingia ofisini. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitapokuwa kimekaa sawa, watu watajua tu kama anaweza kuimba, hawezi kuimba, anafanya nini, lakini sidhani kama swala la kuimba ni swala ambalo linazuiwa kufanya.
Mbali na kuimba labda kwenye majukwaa huko, tumeshuhudia pia kuna baadhi ya video hazijatoka. Tumeona Tulemonde ina Bang, sasa hivi Nikki yuko pale lakini hakuwa mheshimiwa DC. Sasa hivi ni mheshimiwa DC. Itakuwaje? Yale mambo ya mavideo vixen manini?
Video zinakuja, video zingine zinakuja, na kwa sababu unajua muziki ndio kitu ambacho nafikiri kimemweka sehemu ambayo ipo. Kwa hiyo sidhani kama ni swala ambalo litakuwa kama nilivyosema, sidhani kama ni swala ambalo litakuwa ananyimwa kulifanya. Yeah.
Tunaona kulikuwa kuna kina Mwana FA, Babu Tale ambao waliingia bungeni na tukaona ni mwanzo mzuri kwenye sanaa yetu, lakini sasa hivi tunaona pia wanachaguliwa wasanii kwenye sekta tofauti tofauti serikalini kama hivyo, ukuu wa wilaya na sehemu nyingine nyingine. Kwako inakupa picha gani na unaweza kuzungumza vipi kwenye muziki kwa ujumla? Tutafika kule ambapo tulikuwa tunapapataka, tunaona pia issue ya Mirabai imekuwa inazungumzwa sana na vitu vingine.
Ni kitu kizuri kusema la kweli, na hiyo inatupa picha kama wasanii, kama vioo vya jamii, kuonyesha kwamba tunatazamwa kama vioo. Kwa hiyo kwa muda wote ambao unakuwa kama kioo cha jamii, lazima ujue kwamba kuna watu wanakutazama. Kwa hiyo lazima ubehave, lazima ukae kama kioo, kwa sababu kuna watu wanakutazama kuanzia group la chini kabisa, ni watoto mpaka watu wazima. Yeah, na hii inaleta picha nzuri kwamba wasanii tumekuwa sasa watu ambao tunaaminika kutokana na kutoka kule tulipotoka mpaka sasa hivi inaonekana sasa hii ni watu ambao unaweza kuwaamini na watu ambao unaweza kuwapa majukumu. Ni kitu kizuri, na hii inaleta picha nyingine kubwa zaidi kwenye tasnia, inaendelea kutuheshimisha. Kwa hiyo inaendelea kutubrand, tunaendelea wasanii, tunaendelea tunakuwa branded. So I'm proud kuona kwamba sanaa ambayo mimi pia ni mmoja wapo inaonekana na watu wanaiheshimu na inakuwa nzuri zaidi kwa sababu iko kwenye kipindi chetu ambacho tupo sasa tunatengeneza, na haya mambo yanatokea tukiwepo.
Umezungumza kuhusiana na wasanii kuwa kioo cha jamii na tumeona kioo hicho cha jamii pia kimekuwa kikitumika vibaya. Tumeona juzi kati hapa Diamond aliingia kwenye tuzo, lakini baadhi ya wasanii, baadhi ya watu wakubwa huko Twitter walikuwa wakiweka mijadala fulani hivi ambayo haikupendeza, lakini sasa hivi tunaona bado anaendelea kuwa kwenye kinyang'anyiro kile pale. Tunajua kesho kutwa na kesho GNAKO pia ataingia kwenye tuzo. Kwa hiyo huenda watafanya pia hivi hivi kwa GNAKO. Hebu zungumza kwa upande wako, hiki kitu kiko sawa kwa upande wako na una nini cha kusema kwa ujumla?
I think hili jambo ni la kitaifa, na kama jambo la kitaifa lazima lisapotiwe kwa sababu sidhani kama kuna umuhimu wowote kama jambo linashindanisha mataifa mengine and then ukatoka kutoka maybe kwenye taifa lako ukaenda kushabikia jambo la nchi nyingine. Sidhani kama ni kitu ambacho kinapendeza. Sidhani kama ni uzalendo, kama tunazungumzia uzalendo. Nafikiri inabidi kuweka personal issue pembeni. Kama inapokuja swala la kitaifa, tukae kwenye mstari ambao tunaona ni sahihi, kwa sababu I'm quite sure kwamba hata wale watu ambao wanafanya labda ambavyo haitakiwi kufanyika wanajua fika kwamba kitu ambacho wanakifanya sio sahihi. Kwa hiyo tunafahamu kabisa Diamond ana kinyang'anyiro na kigombea, alkadhalika Rostam na wenyewe ana kinyang'anyiro na kigombea. Ni vizuri kwa support kwa sababu ndo uzalendo, ndo Utanzania huu. Yeah.
Kilichokuwa kinazungumzwa pia sana 2020 mwishoni kuja 2021, sasa hivi tuko tunakaribia mwezi wa 7, ni collab yako na Diamond. Watu wengi wamekuwa wakiongea sana, na wakati kunazinduliwa Next Level Music alitoa pia story fupi na kwa nini pia collab inachelewa. Kuna uongozi wa sehemu mbili. Tuambie kwa upande wako, ni collab ambayo itasubiri muda gani, na ni kweli ambayo alikuwa akizungumzwa kwamba uongozi wake na makubaliano hayajakaa sawa mpaka sasa hivi ndio kinachangia hii collab kutokutoka mpaka sasa?
I think kwa upande wangu mimi niko sawa. Kwa hiyo wacha tusubiri, kwa sababu unajua kila sehemu wanakuwa na namna haya na utaratibu wao kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri muda utakapofika ndio utakuwa muda umefika. Wakati mwingine muziki jinsi unavyokuwa ni kitu ambacho kinaenda na hisia, ni swala la kibiashara, lakini inabidi liende pia kihisia zaidi. Unapojihisi sasa hivi ni muda ambao inabidi nifanye kitu fulani, ukisukumwa kufanya hivyo nafikiri kitafanyika. Kwa hiyo muda utakapofika nafikiri hilo jambo litafanyika.
Sio kwamba itakaa muda mrefu mpaka kupita ile ladha ambayo ya kipindi ambacho ilikuwepo na nini.
Ni muziki ambao unaishi, kwa hiyo muziki tunatengeneza muziki ambao inaishi, kwa hiyo wacha tusubiri tuone. Yeah.
Watoe hofu mashabiki wa GNAKO ambao walikuwa wakilisubiri labda ile jambo kwa muda mrefu sana na nini, wanaona kama jamaa anachelewesha mchongo hivi, tunachelewa kwenda mjini.
Mimi siwezi kulisemea sana kwa sababu kwa upande wangu mimi niko sawa. Kwa hiyo nasubiri tu atakapokuwa tayari, mimi am ready.
Tuliona pia umoja fulani hivi ambao ulitengenezwa kipindi cha matatizo hapa. Ungependa ule umoja uendelee Kuonekana kwa sababu mnakutana, watu wanasema mnakutana sana kwenye matatizo tu, sio kwenye furaha na vitu vingine.
No, mara nyingi wasanii tunakutana kwenye furaha zaidi ya matatizo. Kama umejaribu kufuatilia, tunakutana kwenye furaha zaidi, lakini inapendeza sasa hivi kuona namna ambavyo wasanii tunakutana kwenye furaha, lakini vile vile tunakutana kwenye matatizo, na kwenye matatizo tunakutana kwa mshikamano zaidi na kwa umoja zaidi.
EP au album?
EP inakuja very soon. EP inakuja very soon. EP ya moto sana inakuja very soon. Very, very soon. Soon tu nita reveal jina la EP kwa hiyo watu wasubiri. EP ni ya moto sana kwa kweli. Pamoja sana.